Hongera kwa ushindi.
Asante sana. Ushindi mnono, tumefurahia. Tumeingia makundi, hongera kwetu nyingi.
Ule msemo wa kusema kwamba Mayele anaweza kumkaribia Phiri upo tena?
Phiri, Moses Phiri, Moses Phiri, Moses Phiri, Gerard, yule mchezaji hawezi kufananishwa na mchezaji wa aina yote Tanzania. Moses Phiri is a world class player. Ingekuwa mimi ndo nanunua wachezaji, Moses Phiri peke yake ningemnunua paundi milioni 500. Moses Phiri ana kila aina sababu ya kuwa mchezaji bora duniani. Moses Phiri popote ukimpeleka anacheza, ukimpeleka Barcelona anacheza, ukimpeleka Hispania, ukimpeleka Uingereza Arsenal anacheza, ukimpeleka Manchester anacheza. Moses Phiri, angalia katika michezo mitatu ambayo tumecheza, michezo minne tumecheza klabu bingwa, ana goli 5. What a player! Kwa mchezaji kama huyo, angalia jinsi ambavyo mikimbio anayoifanya ya hapa na pale. Ana goli 4. Ana goli 4 mpaka dakika hii. Angalia jinsi ambavyo ana dribble, ana kitu tunakiita ana anticipation, ana dribbling with speed, ana accurate pass, ana score, anafunga anavyojisikia yeye, anafunga katika mazingira magumu, anafunga kokote. Huyo ndio mchezaji ambaye sisi tunamtaka. Unajua Moses Phiri kipindi anasajiliwa Tanzania alikuwa hakuimbwa sana kama wachezaji wengine, kwa sababu matokeo mengine yalikuwa yakiendelea. Tulikuwa tunacheza mwishoni mwa msimu na Yanga walikuwa wanakaribia kukabidhiwa ubingwa. Lakini nawaambiaje, hakuna mchezaji bora goligeta kama Moses Phiri. Huyo Mayele atasubiri. Unaangalia mchezaji, IQ ya mchezaji. Angalia hata goli anafunga away. Alipewa pasi, penetration pasi kutoka kwa Chama. Akatulia kwa utulivu wa hali ya juu sana. Akamkata changa nani beki, akamwangalia kipa akasogea, akascore. Ana goli ya acrobatic. Haijawahi kutokea mpaka dakika hii so far. Then angalia goli amefunga leo. Ile goli mtu mwingine afungi. Ni goli la aina yake. Ile goli kipindi kile ambacho kuna sheria za FIFA zipi zilikuwepo za golden goal. Ile ilikuwa ni among of the golden goal. Moses Phiri ana consistency. Mwalimu Juma Mgunda ameingia na game plan yake. Sasa nimeiona kipindi cha kwanza alikuwa na force apate goli la mwanzoni ili limchanganye mpinzani. Amewini. Ameingia na mfumo wa 4-2-3-1. Viungo wawili katikati, Mzamiru Yassin, Mzamiru Yassin, Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté. What a combination. Sasa hivi hakuna viungo wa chini kama Mzamiru Yassin. Angalia mipango yote ya upinzani ilikuwa inaishia pale katikati kwa Mzamiru Yassin. Sasa Mzamiru Yassin pamoja na Putin Kanouté wamefanya homework ya maana, na mpaka dakika hii Juma Mgunda hajafungua kitabu bado, bado ni page ya juu.
Tanzania inawakilishwa na timu tatu. Azam, Simba ambao tayari mshaenda katika group stage, pia na mwenzenu Dar es Salaam Young Africa ambaye yeye anacheza leo saa 3.
Apambane.
Uzalendo upo.
Mimi ni sio mnafiki, sina uzalendo na Yanga kwa sababu wao wenyewe ndio walianza kutokuwa wazalendo.
Apambane.
Uliona misimu mitatu ambayo sisi misimu minne tumecheza kabingwa, walikuwa wanapokea wageni airport kwa filimbi na vifujo, mpaka baadhi ya viongozi wao wakubwa wakawa wanapokea wageni, wanawapa hoteli, wanawapa chakula, magari tunayoandaa siku kuwapokea wanayakataa, wageni wanaandalia magari ya usafiri, wanawapa mbinu plani za sisi kutuwini. Mwisho wa siku akija kwa Mkapa tunanyoa. Unaona vizuri? Kwa hiyo mimi siwezi kuwa mzalendo kwa timu ya Yanga.
Kwa hiyo
Obviously namuombea mabaya leo apasuke hata tano.
hata tano.
Yanga hawezi kutoboa kule, hana uwezo huo. Kule Al Hilal mpaka sasa hivi tunazungumzia pale kule kwao ni saa 12, sasa hivi ni saa 11 dakika 5 kwao. Kwa sababu tofauti ni saa moja. Mpaka kufikia saa 2 kamili uwanja utakuwa umeshajaa full house pale Ndunduma Al Hilal. Watapigwa kama kikalio, sio ngoma tena.
Asante.
Shukrani.